Kwanza before tuendelee. Now here we are still with Tina Brown. Tina, we were saying, just trying to understand, yani sauti yako ni concussion wa unakunywa, voice trainings umefanya, ni which one?
Yes. Yeah.
Ama you it's just talent?
Yangu tu ni talent. Ni kitu nimezaliwa nayo. Yeah, exactly.
Alafu pia Kiswahili kinatokea kule.
Baharini.
Eh.
Unajua Kiswahili ilikuwa my favorite subject when I was in school, eh? Alafu pia nilikuwa bingwa wa kukariri mashairi nikiwa pale primary school and high school. So nimegrow na hiyo Kiswahili, so nikakuwa na ule uzoefu. Yeah.
Wa kuongea hicho Kiswahili.
Yeah, napenda Kiswahili sana.
Aya, basi tusiue ulimi. Tuongee tu. Before I even continue the conversation, tell us a bit about that song because you've played it since when before we began.
Yeah.
Your number one.
Yeah.
Yeah.
Number one I released this year. That's my first single. Nilitoa March. Hiyo ndio ilikuwa my first project. And it's like a blessing to me. Ni ngoma napenda sana because nilitoa ila wakati kulikuwa na COVID, hakukuwa na pesa, hakuna shows, hakuna nothing.
Hakuna shows.
Lakini ni ile talent ilinipush kaniambia, nilifeel like time yangu imefika. Nikasema, how long will I going to wait ati ndo nianze mziki, ni feel like niko sawa, sasa nataka kuanza mziki. So nilisema hata kama sina pesa, hata kama sijajipanga, I'm going to start no matter what. Yeah, na sasa venye nilianza vitu niliona tu zimejipanga tu, Mungu akanibariki, nikaweza kushoot mpaka video. Yani nimepata a lot of favors na ni kitu najivunia sana. Yeah.
And that song iko na story.
Iko na story.
Iko na story. And also being your first single, na umetoa hiyo time ya COVID. Of course, that's between February, March there.
March. Yeah.
And you have quite a number of singles in just a span of one year. Yani msichana unajituma.
Najituma kabisa, naamini kila kitu ni bidii. Naona ukijituma hata Mungu anakufungulia milango. Yeah. Usingoje ati ukuwe na pesa mingi sana ndo uanze kufanya kitu. Just start where you are. Na watu wakipenda kazi yako, kuna mtu anakuambia, "I'm going to sponsor half of your project." Kuna mtu anakusaidia pia na marketing, just like that. Yeah, so we jitume tu, fanya kazi yako, ingine achia Mungu. Yeah.
Ingine achia Mungu. Okay, let's just stay a bit kwa hiyo number one because the way you were saying earlier is that it has a story.
Yeah.
Na pia tulikuwa tunaiongelelea before we went on air.
Yeah.
And you're telling me how sometimes kuna ile perspective ya ni very hard kufanya muziki because it's expensive.
Yeah. Actually, when you're starting, it's not that expensive, yeah?
Venye watu nafikiria.
Venye watu tunafikiria, because even me, ile kitu imenizuia kufanya mziki for a long time, nilikuwa nafikiria kwamba lazima niwe na pesa mingi sana.
Yeah.
Yeah, maanake nilikuwa naambiwa hivyo na watu, lakini ati lazima nikuwe na pesa mingi. Lakini sasa venye nilianza, you find that you're not going to spend a lot like venye ulikuwa unaambiwa na watu. So unatafuta tu watu wanakuamini, you have a good team, they believe in you. Si mtu atakuwaste. Manake kuna watu hapo nje wanakuwaste. All they care about is your money. So just find a good team to work with and watakupatia direction. Yeah.
Sasa hii video tuambie, ndio wale upcoming artists wenye nafikiria ni ngumu, lazima nikuwe na pesa ya video, ya audio, ya marketing, ya kuleta dancers if I want to have dancers, magaldem kama nataka kuwaleta pale wakuje kwa video or something.
Yeah. Yeah.
Hiyo pesa umeniambia mpaka mimi baki, uko sure hiyo ndio pesa ulitumia kwa hiyo video? Hebu tuambie mafans.
Yeah, ndo nakwambia kwamba mi nilipata
How much was it? Can you tell us?
Number one, actually I didn't spend a lot because nilifanyia Malindi. Yeah, na kuna mwanadada alikuwa anafanya video pale. So director wangu akaniambia, since you don't have a lot of money, I'm going to put you in the mix. Yani ni kama nitakushoot kwa venue ya ule mwanadada.
Okay.
Yeah, so maana nakwambia like we anza tu, vitu zitajieka tu.
With the little that you have, 40, 30.
With the little that you have, just start. Exactly. Si lazima tuende kwa producer mkubwa anakucharge audio 30,000, 40,000. Just start na mwenye anafanya kazi nzuri lakini ako na reasonable rates.
Okay.
Yeah, bora tu kazi yake ni safi. You can just start with anybody. Exactly.
Okay. Pia kuna the another aspect we were talking about rather earlier, hiyo ya lack of mentorship. Na hii ndio kitu ambacho kimekufanya uli take a while before decide let me start. Watu wa kukuguide kukwambia industry inakaa hivi, kwa mfano unatakana ufanye muziki hivi na hivi. How was it for you just not having a mentor, but this is really what you wanted to do kama msanii?
Unajua myself, I do a lot of research. Mi mara mingi saa zile I'm free, utanipata either I'm listening to music, I'm listening to interviews ya wasanii, I'm researching more about music. So ile time nimeona like I have to start music, nilikuwa na a lot of knowledge. Nilikuwa nimejua a lot about music.
Yeah, lakini naweza advise mtu, kama unapata mtu anakuguide vizuri, ni vizuri kuwa na mentor pale akuonyeshe njia, maanake watu watakuwaste sana. Yeah. Pia mimi kuna watu walikuwa wamejaribu kuni waste nikianza, lakini unajua sasa mi I'm very sharp, eh? Before I do something I have to do research. Yeah, kuna watu walikuwa wananiambia ati sijui I have to give them like 20,000 ati to open a YouTube channel. Then I was like, ai, z 20,000.
How do you open a YouTube channel with money?
Exactly. So I had to do a research. Na hiyo mtu alikuwa ashamed sana. So wale conmen wako wengi sana, kuna matapeli wengi sana hapo nje. So just be careful. Do a lot of research before doing something. Yeah.
Now that you are here, at least perhaps one year later, with these various singles zenye uko nazo, kuna mentor ulipata, and how can you compare the time when you perhaps didn't with this time?
Yeah. Yeah, okay, venye nimeanza mziki nimepata na very good people. Watu wanani embrace, they are loving what I'm doing na wananipatia advice each and every day. And hiyo ni kitu bado inanisaidia sana. Maanake music is very tricky. Yeah, and it's so difficult.
Art in general is not an easy space.
It's not easy, especially when you're starting, it's very difficult. So kuna watu wanani advice hapo nje, wananiambia fanya hivi, usifanye hivi, na ni kitu inanisaidia sana. Yeah.
Kwa mtazamo wako, ukiangalia wasanii hata ambao wanachipuka, kwa mfano maybe kama wewe hivi na maybe various others, when you look at this question or issue of mentorship, do you feel like this is one of the things that ina lack sana kwa hii industry ya muziki na hata arts in general? That perspective of just having someone kukuguide, kukwambia industry inakaa hivi, inatakana ukuwa ukibehave hivi, inatakana ukuwa ukifanya vitu zikikaa hivi, things such as that. Is that one of the things lacking, mentorship?
Yeah, it's lacking. Maanake si kila mtu anakutakia mazuri. Yeah, hiyo ni kitu ina lack sana. Yeah.
Na pia kuna wale mentors wenye hataki uende further than
Hataki ufunguke macho, anataka tu akuweke hapo. Umezunguka tu place moja, hataki uone light. Manake labda anataka akutumie. Yeah, so fungua tu macho, just look for the best people you can work with. Watu wanakutakia the best for you. Yeah.
What about that aspect here, research? Because unasema kwamba yani wewe research, one and the same thing. You do research a lot about the area that you're passionate about. Now, again, when you look at still music in general, do you also feel hiyo ni kitu ambayo pia ina lack? Because why I'm asking that is because, and I keep saying this all the time, ukiangalia kwa art space, wasanii wengi, and this but they cuts across because art is very diverse, Mtu anakwambia mi niko na passion, niko na wimbo kama sita, kama pengine wewe sita tano. Sasa research ni ya nini? Na watch interviews za nini? Unaona?
Yeah. Research is very important in whatever field you are in. Whether you are a teacher, you're a doctor, you're who, research ni muhimu sana because knowledge huwa haiishi. Knowledge haitaisha. Na every day is a learning process. So when you do research, you get to learn a lot of things.
True.
So it's very important to research any field that you are in.
Right.
Yeah.
And just like we keep saying, anytime we have this entertainment conversation interviews, it's not just about talent, passion, creativity. This thing is all rounded and it goes beyond. Tina, you're also into fashion, into music.
Yeah.
How do you do all these things?
Okay, fashion naifanya kama biashara.
Kwa sababu hizi ni vitu zenye, hizi ni actually, these are careers or areas that require a lot of input.
Exactly. And research also.
Anything to do with that creativity, it requires a lot of input.
Yeah. So actually what I'm doing, I'm into fashion business. Yeah, so that's I do as part-time job because right now I can't depend on music 100%.
Ndio bado unaanza.
Manake anza kunilipa, unaona? So lazima nikuwe na kitu pale kando inanipatia pesa kidogo. Yeah, so ukitaka kurembeka nione kando.
Au ushasema basi, watazamaji wanaangalia, wakitaka kurembeka uko tu hapa.
Exactly.
All right. Now, looking at this one year in which you've been in music, at what point would you say that actually I've had a good experience? Because ushatuambia ile worst yenye mtu akajaribu kutapeli kuambia YouTube unafungua na hii amount, in a way that can deter you from even continuing to do music. So at what point have you had your best moments and you went like, wow, I'm glad, much as nilianza perhaps kind of late, but I'm glad I chose music?
What I can say, na ni kitu imenipatia morale sana, Ni ati watu wameembrace what I'm doing. Watu wamependa kazi yangu sana. Hata ukienda pale kwa comment section, hey, all positive comments manze. Na ni kitu nipatia morale. Hata wananiambia niendelee kutoa more good music.
More hits.
So at least the going doesn't look bad. The direction I'm headed, it's not bad.
It's not bad.
Yeah.
So how would you describe your style of doing music? Ni style gani? Inakaa more of slow kind of love songs? Is that your style?
Actually, I'm doing love songs. Inaweza ikakuwa slow, inaweza ikakuwa banger, inaweza ikakuwa rumba, inaweza ikakuwa reggae. So I'm not tied to at least a specific genre. All I'm doing is love songs. Yeah.
So you're choosing to be diverse.
Exactly.
Actually, that's a thing I've noticed with artists wa sasa. They will tell you, or someone will tell you, I just don't want to do rumba only, like you're saying. I just want to do R&B only. And they're calling it an Afropop.
It's an Afropop, exactly.
I want to do like, different styles that exist. Why is that? Mbona tu mtu asikuwe specific that I want to do reggae and it's reggae?
You can be specific manake muziki ina change sana. Kama sahi sasa hivi tuko na mapiano. Yeah, maybe 2 years to come takuwa na style ingine. So you cannot tie yourself to like one sound. You see like Diamond Platnumz. Yeah, I think hakuna style hajafanya. And it's all good.
Kiswahili tu lakini amefanya styles zote.
Exactly. So hata mimi nataka kufanya hivyo. Yeah.
Okay. Tell us a bit about Hamu also, your song.
Hamu is my latest project. Nimeachilia last month. It's a slow song. It's a romantic song. Yeah, hii ni ngoma niliweka feelings zangu pale ndani. Yeah, I just love it because it has a different vibe. Yeah, it's somehow an Afro, it has an Afrobeat kind of style. And ni kitu watu wamependa sana. Wanaambia it looks different from the normal Kenyan sound. Yeah, watu wamekufurahia sana and it's good music.
It's good music.
Yeah.
Do you have a story as to why you do mostly of these love songs?
Actually, when I was growing, nikiwa mdogo, nikiwa, I think from 10 years old, I was listening to Beyonce, Mariah Carey, Rihanna, those love songs. So they really inspired me to also do love songs. So ni kitu nimegrow nayo. Yeah, they really inspired me.
Honestly, I thought like there was like those stories of this happened to me, there was this person.
No.
So it's mostly the person that you grew up listening to and the person that inspires you.
Exactly. Yeah.
Okay. All right, good enough. As you finish up, Tina Brown, what next for you as an artist who's still starting with a bright future, people loving your work already?
Yeah.
Nini kingine?
What I can tell people is that they should expect more and more good music. I'm not resting till I give you nothing but good music, guys. Yeah, so you better follow me on my social media platforms. Kila mahali unipate pale Tina Brown, YouTube ni Tina Brown. Enda pale subscribe to my channel. Facebook unipate Tina Brown, Instagram, Twitter na TikTok unipate TinaBrown_KE.
Ndio hizo zote.
Exactly. Yeah.
Follow her there. And it's the confidence for me.
Thank you, thank you.
This generation wanasema we have audacity, but hey, it's important. All right, all right. You want to take a very short musical break. We return back with the last segment of GoodMorningKenya. Stay tuned.